The ALERT Story.
Ukiziona picha hizi waweza jiuliza ni nini hichi bwana GFC Multimedia mmetuletea leo. Lakini ukweli ni kwamba ndio moja kati ya simu kali na za kijanja duniani kwa kipindi cha miaka 1876. Ambapo mnamo mwaka 1876 tarehe 11 mwezi Machi duniani kulitokea tukio la kihistoria na lenye manufaa makubwa mpaka sasa. Na hilo tukio ndilo ambalo linatusaidia katika mawasiliano ni kwa kupitia kwa bwana mmoja anajulikana kama Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell ndiye alifanikiwa kutengeneza simu ya kwanza kabisa. Ni mche wa sabuni, wahenga ataniambia. Neno hello alikuwepo zamani hadi simu ya kwanza ilipofika, na kamusi inasema alikuwa Thomas Edison ambaye aliweka hello katika matumizi ya kawaida. Pamoja na hayo, aliwasihi watu wanaotumia simu yake kusema hello wakati wa kujibu. Lakini mpinzani wake Alexander Graham Bell alifikiria neno bora ni ahoy. Ahoy ilikuwa salamu pamoja na ile ya ujinga inayotokana na hoi ya Uholanzi ikimaanisha hello. Mvumbuzi Alexander Graham Bell alitumia ahoy katika maisha yake yote, mpaka anakufa alikuwa anatumia ahoy. Alexander Graham Bell alizaliwa mwezi Machi tarehe 3 mwaka 1847 katika mji wa Edinburgh nchini Uskotlandi, lakini baadaye alihamia nchi za Canada na Marekani na aliaga dunia mnamo mwaka 1922 mwezi Agosti tarehe 2. Wenye kima tunasema halazo mahali pema bwana mvumbuzi Alexander Graham Bell. Kufuatia kifo chake, simu za Amerika Kaskazini ilisitishwa kwa heshima ya Bell. Alexander Graham Bell akiwa mtoto wa miaka 11 aliingia shule ya upili ya Royal huko Edinburgh, lakini hakufurahia hata kidogo mtaala wa kulazimishwa na aliacha shule akiwa na miaka 15 bila kuhitimu. Mnamo mwaka 1865 familia yake ilihamia London, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 18. Kipindi cha majira ya vuli mwaka 1868 Alexander alifaulu mitihani ya kuingia chuo kikuu cha London, lakini hakumaliza masomo yake kwa sababu mnamo mwaka 1870 familia ya Bell ilihamia tena, na wakati huo walihamia Canada baada ya kifo cha kaka mdogo wa Bell mnamo mwaka 1867 na kaka mkubwa Melville mnamo 1870, ambao wote wawili kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Familia ilihamisha makazi huko Brantford, Ontario, lakini mnamo Aprili 1871 Alexander alihamia Boston ambako alifundisha katika shule ya Boston ya mama viziwi. Alifundisha pia katika shule ya Clark ya viziwi huko Northampton na katika shule ya Amerika ya viziwi ya huko Hartford. Baba yake na Alexander Graham Bell alikuwa ni mwalimu wa watoto wenye matatizo ya kusikia na kuongea, na pia babu yake na kaka yake wote walikuwa wakijihusisha na masuala ya namna ya uzungumzaji pamoja na matamshi. Kila jambo linatokea kwa sababu husika na tunaelewa haya. Kwa Alexander Graham Bell, mkewe ndiye alimvutia na kumshawishi aweze kuzama ndani zaidi kiuchunguzi kwa kufanya uchunguzi katika matamshi na usikilizaji. Kweli kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Wakati akiendelea na taaluma yake ya ualimu, Bell pia alianza kutafiti njia za kupeleka ujumbe wa kaza wa simu, wakati huo kwa waya mmoja. Na lengo kuu la uvumbuzi wa telegraph wakati huo ni ule ambao mwishowe ulisababisha uvumbuzi wa simu ya Bell. Mnamo mwaka 1876 Alexander Graham Bell alizawadiwa tuzo iliyofahamika kama First US Patent. Na ieleweke, patent ni aina ya mali ya kiakili ambayo inampa mmiliki wake haki ya kisheria ya kuwatenga wengine kutoka kwa kutengeneza, kuuza na kuingiza uvumbuzi kwa kipindi hicho kidogo cha miaka baada ya kuchapisha utangazaji wazi wa uvumbuzi. Alexander Graham Bell alikabiliwa na mashtaka zaidi ya 600 juu ya patent yake ya simu. Maombi ya patent ya Bell kwa simu yalifikishwa mnamo Februari 14, 1876, ambayo ilikuwa masaa machache kabla ya mwanzilishi mpinzani Elisha Gray kuwasilisha pango na ofisi ya patent ya Marekani iliyotangaza kuwa alikuwa akifanya uvumbuzi kama huo.
Mnamo Machi 7, Bell mwenye umri wa miaka 29 tu alipewa ruhusu ya kwanza ya Amerika kwa simu, na siku tatu baadaye msaidizi wa Bell ambaye alikuwa anafahamika kama Thomas Watson alisikia wazi sauti ya mvumbuzi akiingiza sauti kwenye maabara yao ya Boston katika usafirishaji wa simu uliofanikiwa wa kwanza kabisa. Pamoja na hayo, alikataa kutumia simu kwa matumizi yake binafsi katika kipindi chake chote, pamoja na kuwa alikuwa akiendelea na masomo. Na ikumbukwe kuwa Bwana Alexander hakuwa mtu wa kwanza wa kutengeneza simu kwa mawasiliano, lakini mashine yake ilikuwa ya kwanza iliyoweza kutumiwa kibiashara nje ya majaribio na maabara. Alitumia matokeo ya utafiti wa watangulizi, hasa Muitalia Antonio Meucci. Na leo tuishie hapo kwa Bwana Alexander Graham Bell, mgunduzi wa mawasiliano ya simu. Na usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na vile vile kuturn on notification ili kupata maudambudambu fulani hivi kutoka kwa GFC Multimedia. Stori ya Alexander Graham Bell imeandaliwa na George Charles, na ambaye nilikuwa na kusimulia stori hii ni mimi CHAU LEE 20C. Tukutane muda mwingine, asante na kwa heri.